Alisubiriwa mtu mmoja peke yake aandike historia katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, mchezo ambao Tanzania Prisons waliingia wakimaanisha kuzuia kila kitu kisipite kwenye lango lao. Wachezaji 11 chini ya mswala wa katikati, Young Africans walifanya kila linalowezekana kuifungua ngome nzito ya Tanzania Prisons. Mwanaume Dep kazi moja, kamaliza mchongo, alama tatu kibindoni. Young Africans wale wanaendelea kujikita kileleni, ikiendelea kuwa timu ambayo haijapoteza mchezo wote ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara sanjari na Azam FC, huku wakiwa wamefungwa mabao mawili peke yake mpaka hivi sasa. Kocha kikosi ya Young Africans imempa furaha kiasi gani kupata ushindi?
If I have, it's not the first time I assist other teams playing. I enjoy, first of all, I enjoy football. So I like to watch other So if we're going to play against Azam next round, the opportunity to watch.
Hii si mara yangu ya kwanza mimi kusaidia timu nyingine kwa kuzitazama zinavyocheza. Kwanza kabisa mimi napenda sana mpira miguu, hivyo napenda kuangalia timu nyingine zinavyocheza.
We also played with them final, so at the moment we know the idea, the style, the consistency about Azam.
Bila shaka kama tunacheza dhidi ya Azam katika raundi inayofuata ni nafasi nzuri ya kuwatazama na kuwachambua. Pia tulicheza nao kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi.
They are really good team. But we also so it will be, I hope, a very good match.
Hivyo kwa sasa tunajua vizuri wazo lao na mtindo wao uchezaji.
We are sure to win.
Kwa kweli Azam ni timu nzuri sana yenye kiwango kizuri, lakini hata sisi pia tuna timu nzuri.
But this is the next match. Now we need to recover and have time. Not enough time to, but we have time to prepare.
Hivyo tunatarajia utakuwa ni mchezo mzuri sana.
But otherwise, very, very, very good performance.
Mwisho wa siku lengo letu ni kushinda, lakini huu ni mchezo unaofuata.
In the end, we finished now. We need to recover.
Kwa sasa tunahitaji kupumzika na kurejesha nguvu.
Less than 72 hours. We are starting the match against Azam, very big team, powerful team, played yesterday and here on the same pitch, and doesn't help so much.
Hatuna muda mwingi sana, ni kweli, lakini bado tuna muda wa kujiandaa. Wachezaji wangu walifanya kazi nzuri sana uwanjani. Sasa tumemaliza mchezo huu, tunahitaji kupumzika.
Unfortunately, in the first half we missed too much opportunities.
Ndani ya saa 72 tutacheza mchezo dhidi ya Azam.
In the second half we missed before the goal, but in the end
Ni timu kubwa yenye nguvu. Walicheza jana na walicheza pia kwenye uwanja huu, jambo ambalo halitusaidii sana. Kipindi cha kwanza tulikosa nafasi nyingi za kufunga. Kipindi cha pili tulikosa nafasi kadhaa kabla ya kupata bao, lakini mwisho wa siku naamini tulistahili kupata ushindi huu.
No, very difficult.
Najua ulikuwa ni mchezo mgumu sana.
It was not very, very difficult.
Uwanja wenyewe ulikuwa ni mgumu na wapinzani walifanya mchezo kuwa mgumu kwa Young Africans.
And sure, Tanzania Prisons has the idea to conserve the draw something on the transition.
Kwa kweli haukuwa mchezo tu, ulikuwa ni mgumu sana. Inaonekana wapinzani walikuwa na wazo la kulinda sare na kujaribu kupata nafasi kupitia mashambulizi ya kushtukiza, lakini tulifanya vizuri kukabiliana na hilo.
They made performance on that, because when you put assistance, they help for that minute.
Wachezaji wamefanya kazi ya ajabu sana, tukizingatia mpango wetu wa uchezaji na hata licha ya changamoto tunazokutana nazo.
So then the players was amazing. We focused our plan, even with all the setbacks we crossed.
Uwanja wenyewe ulikuwa ni mgumu sana kuchezea, labda hata ni afadhali kidogo kuliko mingine, lakini bado ni changamoto.
That pitch very difficult. Maybe perhaps it's better than the other. So yes,
Najua ligi inataka kuboresha kiwango cha kufanya mashindano ya kuvutia zaidi, lakini mazingira kama haya ya uwanja hayasaidii mpira mzuri kuchezwa.
I know for sure that the league wants to improve the league are much interesting, but that conditions don't defend football.
Hata na hivyo, tulipaswa kuwa jasiri na kucheza katika mazingira hayo.
Is the real thing. But anyway, we need to be brave on that surface.
Tulicheza dhidi ya timu ambayo kama zilivyo timu nyingine ina falsafa na mtindo wake wa uchezaji.
We tried against one team, for sure all the teams respect the philosophy, the idea of the style.
Tunaheshimu hilo, lakini kulikuwa na ucheleweshwaji wa muda wa mara kwa mara, kuvunja kasi ya mchezo na wakati mwingine waamuzi kuwa waangalifu sana wa hali kama hiyo.
Each one plays the style he wants, but always running time, always break the match, always sometimes the referee very cognizant about.
Hivyo mchezo ulikuwa unakatizwa mara kwa mara na kupoteza uelekeo.
And then, yeah, the match always breaking the pace.
Ilikuwa ni muhimu sana kusimama vizuri na nguvu na mahitaji ya wachezaji wetu.
It was very, very important.
Ndiyo maana baadhi ya maamuzi ya kiufundi yalifanywa katika kipindi cha pili.
That we need to manage the demand of the players.
Kwa bahati nzuri wachezaji walibaki makini, walipigania timu ya Young Africans kwa juhudi kubwa na hatimaye walifanya kazi vizuri sana.
So that's why we only get in on the second half. Fortunately, he's sticking very well, very focused. He has the luck and opportunity with the leader in the Young Africans working a lot, and he did a very good job, and that's it, because we did the right half of the weeks of and we have a lot of matches to
Na bado tunaendelea mbele kwa sababu hata hatujafika nusu ya msimu wa ligi. Hivyo bado tuna michezo mingi mbele yetu. Asanteni sana. Huyu ni kocha Pedro Gonçalves ambaye amezungumza mara baada ya dakika 90 hizo kukamilika, Young Africans wakipata ushindi wa bao 1-0. Sasa Young Africans mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam FC. Mchezo utapigwa siku ya Jumapili majira ya saa 2:30 usiku. Unahitaji kuwa na TV nyumbani. TV utaipata wapi? Ni Jara Enterprises ambaye anaendelea kukukumbusha kuwa kwa 134,000 una uhakika kupata TV nzuri. Jara Enterprises tunapatikana ushirika wa Neema juu kidogo stali ya KSMC Moshi. Lakini pia ukifika kwetu tuna design ya kutengeneza furniture bora za kisasa ikiwemo sofa, kabati za nguo, milango miwili au mitatu, kabati za vyombo, kitchen cabin, meza za ndani aina zote, vitanda vya mbao imara, magodoro size zote, dressing table na TV showcase. Unaweza ukawasiliana nasi hivi sasa kupitia namba ya simu ya 07 63 15 30 39.